A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Karibuni ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi vya lishe. Vipindi vya lishe ni vipindi muhimu ambavyo vitakusaidia katika mambo mengi sana, na sisi tutajaribu kwa namna moja au nyingine kufafanua yale mambo muhimu ambayo yatakufaa na kupelekea kubadilika mfumo wa maisha yako, ambao matokeo yake utakuwa ni mtu tofauti sana, tofauti na yule aliyezoeleka. Lishe ni jambo muhimu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba binadamu ili aweze kufikia ukamilifu, na ukamilifu unaokusudiwa ni ukamilifu wa kiroho. Roho ya binadamu inatakiwa ifanane na roho walizokuwa nazo manabii, hata kama hatutafikia kwenye kile kilele walichokifikia wao, lakini ile njia walioipita hawa watukufu, nasi pia yatupaswa na tunatakiwa kuipita njia hiyo. Kilele cha ukamilifu wa kiroho, matokeo yake ni yapi? Binadamu anapokuwa amefikia kilele cha ukamilifu wa kiroho, huyo binadamu anakuwa amefikia kilele cha utu, anakuwa amefikia kilele cha ubinadamu. Kilele cha ubinadamu ni tunu maalum, si kila mtu anaweza akapewa tunu hiyo. Ni zawadi Mwenyezi Mungu huwapa watu maalum, ni wale tu ambao wanaishi kwa kufuata misingi. Swala la mtu kufikia kilele cha kiroho, jambo hili lina mafungamano gani na swala zima la lishe? Kwa hakika wataalamu wanasema, lakini pia Uislamu pia unaunga mkono hili ambalo nataka kulieleza. Huwezi ukafikia kilele cha roho, moyo wako ukapiga hatua, ubinadamu wako ukakamilika, utu wako ukakamilika, endapo kama hautakuwa na afya salama. Afya, uzima wa mwili ni chanzo mama cha wewe kufikia kilele cha roho, ukamilifu wa binadamu, utu. Ni lazima kwanza uwe na afya salama, uwe na afya bora, na afya bora haipatikani isipokuwa ni kupitia mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa uyazingatie ili uweze kubakiwa na afya salama iliyo bora ni swala zima la lishe. Kama utazingatia mifumo ya lishe, matokeo ya wewe kuzingatia ni utapata afya bora. Ukipata afya bora, matokeo utapata akili salama. Akili salama ndiyo gari ambalo linaweza kukusafirisha na hatimaye ukaweza sasa kuingia katika mawanda ya ubinadamu wa mfano, katika mawanda ya utu wa mfano, roho ya mfano safi kabisa, mtu unayevutia, mtu wa kipekee kabisa.
Na ndiyo maana manabii waliacha historia. Pengine kimaumbile tulifanana, lakini walikuwa ni watu wa kipekee kifikra, kimaadili na hata katika mfumo wa maisha yao. Na ndiyo maana tutaukuta Uislamu, dini yetu tukufu, kwa kuwa ni dini ambayo inapambana, imekuja kumweka huyu binadamu katika position fulani ili aweze kuinuka afike huko kwenye kilele cha matukufu, kwenye kilele cha ubinadamu. Lakini tumesema huwezi ukafika huko kama hauna afya salama. Ni lazima ili uwe na afya salama, kama tulivyosema, uzingatie mifumo ya chakula. Uislamu utaukuta haujabaki nyuma katika kuwafundisha binadamu na kuwapa muongozo ni namna gani waishi, ni namna gani wale, namna gani wapangilie vyakula vyao, ili mwisho wa siku waweze kupata tunu ya afya bora ambayo itazaa akili salama, ambapo yatazaliwa sasa matukufu ya binadamu aliye sawa sawa. Kwa mpaka hapo utakuwa umeshanielewa. Kumbe ala swala zima la lishe sio jambo la mchezo hili. Hili ni jambo muhimu. Kwa hiyo asidhanie mtu kwamba tunapoongelea mambo ya lishe tunaongelea ni mambo tu ya kujaza tumbo na tukaishia hapo. Tunaongelea tu ni mambo ya kuboresha mwili wako upendeze, uvutie, ukafanye ujinga. Hapana, sio hivyo. Swala zima la lishe ni jambo ambalo tunalichukua, tunalipokea kwa mtazamo mpana. Upi? Lishe ina mchango katika kumtengeneza binadamu aliyekamilika. Lishe ina mchango katika kumtengeneza binadamu aliyekamilika. Sasa kama tukiona mitaani kuna mambo ya ovyo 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 yanafanyika, tunajifunza mambo mengi. Tukirejea katika mifumo ya lishe, tutawakuta kumbe hawa binadamu wanaofanya mambo ya ovyo ovyo ni watu ambao wengi wao akili zao sio salama. Akili zao sio salama. Swali la msingi, kwa nini akili zao sio salama? Tukienda mbele tutakuta hata afya zao zina mgogoro, kwa sababu mifumo ya lishe katika makuzi yao ni mifumo ambayo haikuzingatiwa.